Nimekuwa mchungaji for first time mwaka 16. Nimekutumikia hii miaka yote. Nakupenda, na kuogopa, na kuishia, naacha kazi ya udaktari kwa sababu ya kukutumikia wewe. Why? Kwa nini? Unajua ukiona tu vitu viliharibika mbele yako unaweza ukatusi Mungu. Ukiona vitu viko mbele yako unaweza kuongea kila kitu. Na Mungu aliponiona kwa hiyo hali isiyo nzuri, isiyofaa, Mungu akahakikisha kutafuta mfumo ya kunisaidia kurekebisha. Sasa kwa hiyo tangu kulikuja injili mpya. Na injili mpya ilikuwa inabeba watu, inabeba watu. Sasa huyu mchungaji alinikaribisha ndio alikuwa na big church zaidi ya watu 2000 pale kwa hiyo town. Sasa wachungaji wote wakakuja kwake. Wakaanza kuongelea kuhusu hiyo mafundisho mpya imekuja. Sasa wakakuwa wanaongea, wanakuja pale kwa mchungaji na mimi niko pale. Wanatengeneza ndizi na karanga. Tunakula. Huyu analeta yake mawazo. Huyu analeta yake mawazo. Huyu analeta, lakini mimi sichangii chochote kwa sababu niko naangalia baba na mama amefanya nini.
Umefariki.
Niko naangalia shule yangu imefanya nini? Imeenda chini. Niko naangalia vitu yangu yote ya nyumba imefanya nini? Imebebwa. Kwa nabaki zero kwa dakika moja, zero, zero. Na walipokuwa naongea, mchungaji mwenyewe akasema, jamani, walikuwa zaidi ya mapasta kama 50. Akasema, angalia muda wote tuko naongea hapa. Huyu ndugu nimempokea kwangu hapa miezi. Aliniambia anaokoka, lakini sijamuwahi kuona hata siku anafanya nini? Anaomba. Sijamuona hata siku anasoma Biblia. Na ukimwona kwa kanisa kabisa unaona ni mwili yuko kanisani, yeye haiko wapi?
Kanisa.
Kanisani. Angalia muda wote tuko naongea maneno ya Mungu hapa. Hachangii jambo lo. Akaniuliza, ndugu, wewe umeokoka? Najua ikaniuma sana. Kwa sababu vitu walikuwa wanaongelea ni vitu rahisi, mimi naweza kuwasaidia kuwapa jibu. Lakini sihusiki kwa sababu niko naangalia matatizo yangu. Mungu akaniambia uwasaidie. Na yeye ni kweli kwake. Nikaanza kuambia kitu niko naongelea. Ni hii, ni hii, ni hii. Ukweli yake iko hivi. Ukweli yake iko hivi. Ukweli yake. Nilipoendelea dakika 30, huyu askofu akasema stop. Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa vile uko na tafsiri Mungu ananiambia, wewe ndio utahubiri Jumapili. Angalia kanisa ya watu 2000. Naambia mimi nitahubiri Jumapili. Nisimame na malafu yenyewe moja iko nyekundu. Nikamwambia askofu, sema umebarikiwa na neno ya nani? Mungu, lakini usiseme Mungu amekwambia mimi nitafanya nini? Nitahubiri. Akasema hapana, Mungu ameniambia. Nikamwambia kama Mungu ameongea na wewe, mimi nafundisha somo ya maombi.